Mimi mwenyewe mwaka hii mwezi wa pili tukirudi bunge la Senate nitaleta motion ya kuchunguza zile pesa zinaenda kwa judiciary zinafanya kazi gani, kwa sababu hatuwezi kuwa tunapea bilioni 23. Na nimeona wanasiasa wengine wale hawana kazi. Unajua watu wa Azimio ni watu wanakaa tu na Uhuru siku hizi wanakaa hawana agenda yote. Nimeona wakisema ati sisi tunapiga judiciary kwa sababu wamerule against. What I want to say ya kwamba judiciary lazima wafanye kazi yao. Hatusemi kwamba judiciary saa ile iko na mambo case by case. We want them to uphold the rule of law. We are not saying them kuwa, lakini ile judiciary tuko nayo wanafanya siasa. Kwa sababu mbona judge anasema msifanye public participation, na unajua kisheria public participation lazima ifanyike. Hii house levy fund sisi tulipitisha kama bunge na Wakenya walituambia instead of being optional it must be a mandatory housing levy fund. All Kenyans agree. Mahakama ikasimamisha, na Wakenya zaidi ya milioni 4 tunapoongea hawana manyumba ya kuishi. And we are having judiciary that has gone rogue. While we respect the principle of independence of judiciary and principle of separation of powers, we always think as parliament that judiciary normally oversteps their mandate, because the work of judiciary is to interpret the law. The work of the executive is to implement, and the work of parliament is to legislate and lawmaking process. What we are seeing as a country is where there is what we call overreach and overstating of their mandate. I think judiciary must be called to order. I said last year that the current judiciary we have has gone rogue. While we appreciate that the rule of law and judicial independence should be respected, that one does not extend to judicial impunity and corruption. We are in a country now at the moment that Kenyans are saying, why hire a lawyer if you can pay a judge? And that is the we don't want to see.